Mwendelezo wa mkutano wa Injili wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya.
Ikiwa ni siku ya pili ya tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2022.
Hivyo basi, kama hujatazama, waweza kuwafuatilia kupitia mitandao yao ya kijamii.
Katika YouTube account ni Casfeta Tayomi MUST na katika Instagram account ni Casfeta Tayomi MUST _official.
Na kama ilivyokuwa kawaida, katika majira ya asubuhi, maandalizi yalianza.
Ametenda mambo ya ajabu.
Na kila mmoja alionekana akijishughulisha na maandalizi ya kazi mbalimbali.
Ukumbuke na fadhili zake na uishi
Baada ya shughuli mbalimbali, walipata kifungua kinywa tayari kuingia mtaani kumhubiri Yesu Kristo aliye hai, yaani door to door evangelism.
Yeah. Ametenda Yesu, amefanya, inue, anastahili. Ametenda, amefanya, umwinue, anastahili. Ametenda Yesu, amefanya Baba, inue, anastahili. Yeah.
Kwa hakika, Mungu alijidhihirisha sana. Watu wengi walimpa Yesu Kristo maisha yao.
Na kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 15.
Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Baada ya ushuhudiaji, walipata chakula na kuweka miili yao sawa, tayari kujiandaa na mkutano wa mchana.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Mkutano ulianza. Praise team walimsifu Mungu.
Mtumishi wa Mungu Joshua Kabitagi alihudumu
Tuzoririmba Hosiana, tuzoririmba Hosiana, tuzunguruka imbele z'Imana, tuzoririmba Hosiana, tuzosimba simba imbere z'Imana, tuzobyina abana b'Imana, tuzunguruka imbere z'Imana, tuzoririmba Hosiana. Yeah.
pamoja na kwaya ya Casfeta Tayomi MUST.
Bwana, moyo wangu msifu yeye, ametenda mambo ya ajabu. Nafsi yangu muhimidi Bwana, ukumbuke na fadhili zake, na uishi uweponi mwake. Nafsi yangu muhimidi Bwana, moyo wangu msifu yeye, ametenda mambo ya ajabu. Nafsi yangu muhimidi ametenda, amefanya, inue, anastahili, ametenda, amefanya,
Tenda Yesu, amefanya, inue, yeah. Ametenda Yesu, amefanya, inue, umwinue,
inue, anastahili, ametenda, amefanya,
anastahili. Ametenda Yesu, amefanya Baba, inue,
inue, anastahili.
anastahili. Yeah.
Afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Bwana amejawa huruma na neema, haoni hasira, mwingi wa fadhili.
Ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, ufalme wake watawala vitu vyote.
Watoto wake ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Fadhili za Bwana zina wote wamchao, tangu milele na milele. Amen. Kama vile Baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Fadhili za Bwana zina wote wamchao, tangu milele na milele. Amen. Ametenda, amefanya, muinue Yesu. Ametenda, amefanya, muinue. Ametenda makuu,
Hakika watu walikuja kwa wingi kumshuhudia huyu Yesu Kristo wanafunzi hawa wanayemtangaza.
ametenda ya kushangaza, ametenda, amefanya. Yesu.
Ibada ya neno ilianza na mtumishi wa Mungu Yohana Sostenes alihudumu.
Haleluya! Hii ni Injili ya Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu.
Amen. Amen.
Yohana 14 inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hizi ni salamu kutoka kwa Bwana. Bwana wasalimu toka juu.
Amen. Amen.
Na uzipokee salamu za Bwana.
Amen.
Naye ana heri mnazipokea salamu za Bwana. Haleluya.
Amen.
Halo. Iko njia, lakini leo nimekuletea njia ya kweli ambaye ni Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Maombi na maombezi yalifanyika na Yesu Kristo mtenda miujiza alitenda.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ama hakika uweza nguvu za Mungu zilidhihirika kwa kiwango kikubwa.
Haikuishia hapo, majira ya usiku mtumishi wa Mungu Debora Mpola alihudumu.
Katika ufalme ni mtu aliyembeba Jehova, ni mtu ambaye ana mwanga ndani yake. Haleluya. Wanafunzi kwa Yesu kuzuri, wa baba kwa Yesu kuzuri. Ukiniangalia unaweza kusema ni binti, ndani yangu yuko mwanaume Bwana. Kumsikia, ila tumemleta leo. Swala lako tu ni moja, unamkubali uchungu unaacha, unamkubali mawazo yanaacha, unamkubali umasikini unakuacha. Haleluya. Haleluya. Utaangalia mabinti wameharibika, unasema ataolewa na nani? Nisikilize, hakuja kwa ajili ya walio salama, alikuja kwa ajili ya walioharibika. Huyo akoko unaona ameharibika, Yesu akiingia ndani ya maisha yake anafanyika upya, anafanyika upya.
Neno la Mungu lilihubiriwa kwa kina na watu waliyatoa maisha yao kwa Kristo Yesu.
Nataka niseme kitu kimoja kabla hatujaomba. Mwanadamu anaweza akakukataa, Lakini si Yesu.
Mama yake alianza Yesu.
Na hii ni siku ya pili.